Takwimu ya miaka 3 iliyopita, Watanzania zaidi ya asilimia 15 wanatumia bidhaa mbalimbali za bima. Matarajio yetu ni kwamba mwakani tutafanya tathmini, lakini tunaona mwitikio ni mkubwa, tunafikia asilimia 50 2025, kwamba Watanzania wengi watajua bima. Na umeona hivi karibuni Wizara ya Fedha na Mipango imetoa kwenye finance bill, kwenye bunge kumekuwa na bima za lazima katika maeneo ya majengo ya biashara, masoko pamoja na vivuko na pantoni ambazo zitapata kinga za lazima, hivyo itaongeza uelewa pamoja na upatikanaji wa huduma za bima. Sisi katika mamlaka tunashauri wananchi kwanza wanunue bima zao binafsi. Bima za mtu wa tatu, bima ya third party ni bima ambayo mfaidika anakuwa hajawahi kukata bima, ni mtu mwingine amekata bima. Bima hiyo una utaratibu fulani mrefu wa kuipata. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wanaposafiri kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine wakate bima binafsi za ajali, zinaitwa personal accident. Ukikata zile bima haupati shida yoyote, kwa sababu hakuna utaratibu wa kutafuta proof kwamba kweli wewe umepata ajali. Kwa hiyo ni washauri wa Tanzania wote wasitegemee third party kama bima, wategemee bima ambazo yeye mwenyewe ameenda kwenye kampuni ya bima amekata, na sisi mamlaka tutamsaidia kwa hali na mali apate mafao yake kwa wakati na kwa haraka. Katika maonyesho ya Sabasaba mwaka huu, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini TIRA kwa kushirikiana na watoa huduma wetu, makampuni ya bima, mawakala pamoja na washauri wa bima, mabrokers, tumekuja kutoa huduma mbalimbali za bima ikiwemo kuandikisha wanachama katika huduma za aina mbalimbali za afya, za magari, nyumba, vifaa vya ndani na biashara. Kwa hiyo wananchi wote wanakaribishwa kutembelea kwenye banda letu, kwanza kununua bima, lakini vile vile tunatoa huduma ya kusikiliza malalamiko, na mtu akiwa na malalamiko kuna msuluhishi hapa, kuna ofisi ya kamishna, kuna kampuni za bima, zote zitashirikiana ili kuhakikisha kwamba kama una madai yoyote yanamalizikia hapa hapa Sabasaba. Lakini tatu, tunatoa leseni kwa mawakala ambao wanaandikisha, wanataka kujiunga kutoa huduma za bima. Unaweza kuja kwenye ofisi zetu ukapata leseni hapa hapa Sabasaba baada ya kujaza fomu zinazotakiwa. Lakini vile vile mamlaka imetoa miongozo ya kusajili wauza bima inaitwa Sales Force Executive, ambazo tunazo hapa. Watu wote wanaweza kuja kuzichukua, kuzisoma na kuangalia utaratibu wa kujisajili, pamoja na miongozo ya kutoa ya wauza bima. Tuna miongozo ya takaful kwa makampuni ambayo yanataka kusajili takaful, yanaweza kusoma huu mwongozo yakaanza kujisajili, na tuna fomu huku huku Sabasaba. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi wote wa Tanzania wote watembelee banda la TIRA, watembelee makampuni yetu ya bima, watembelee ofisi ya msuluhishi ili wapate taarifa mbalimbali ikiwemo ya kujiandikisha, kutoa malalamiko au madai na mambo mengine kama kusajili kampuni mpya ili ushiriki katika kuuza bima. Kwa hiyo Watanzania tushiriki katika sekta ya bima, na sekta hii inalipa na ni salama.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, Mazingaombwe yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.